Naam, na karibu tena, na wakati huu ni wasaa wa mapitio magazeti, na hasa ni magazeti yale yaliyotufikia hapa studio, na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Dimba na hali kadhalika na gazeti la Champion. Nianze na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Habari kubwa ni NEC yarejesha wagombea ubunge 15, yakataa rufaa 15 za wasioteuliwa, 25 kupinga walioteuliwa. TMA yatoa tahadhari mvua za vuli. JPM ataka watu kujivunia miradi ya kimkakati. Serikali yatangaza ajira walimu shule za msingi sekondari. Na habari picha ni kampeni kugombea urais, na hapa ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, picha kubwa ikiwa imetawala katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Ni kamate gazeti la na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu ukurasa wa kwanza. Nikiachana na gazeti hili ni kamate gazeti la Majira. Habari kubwa ni NEC yaanza kuwarejesha wagombea walioinguliwa, ni katika kinyang'anyiro cha ubunge, yakataa rufaa zingine 15 za ambazo hawakuteuliwa, kuendelea kutangaza matokeo ya rufaa zingine. Magufuli tuliahidi yaleta mapinduzi. Mahakama Kuu yatupa kesi ya kuhoji ukomo wa rais. Wizara ya Fedha yakanusha kushirikiana na BAK. Mwenyekiti Chadema Songwe wenzake watuhumiwa mauaji. Profesa Lipumba, ilani ya CUF italeta mabadiliko ya kweli. Vita vya maneno Mo Dewji wana Simba mtandaoni. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti hili nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni Membe ataje sababu za kutorejea CCM, wamerejeshwa. NEC ya warejesha wagombea 15 walioinguliwa, wateule 25 waliokataliwa rufaa wapeta. JPM msiuze chakula, njaa inakuja. TMA yatahadharisha ukame Zanzibar, mikoa 11 bara. Mgombea urais aomba wananchi wamchague. Mgombea urais aomba wananchi wamchangie shilingi 100. Simba kuikabili Mtibwa kivingine. Sababu mfumuko wa bei kubaki asilimia 3.3. Madai ya watumishi kuratibiwa kimtandao. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza. Nikiachana na gazeti hili nikamate gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni NEC yaliamsha yaanza kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea ubunge, baadhi ya warejeshwa, wengine watupwa moja kwa moja. JPM afichua siri ya Lugola Tizeba kutoswa, ngoma mbichi ACT kumwacha Lissu urais wa muungano. Mamlaka ya hali ya hewa yatahadharisha ukame mikoa 16, pata kurasa 4 za uchaguzi mkuu. Mfanyakazi wa zamani wa PPF mwenzake jela miaka 30. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Na sasa tugeukie upande wa michezo. Gazeti nikianza na gazeti la Mwananchi, mabondia wamlilia Ustaz azikwa Dar es Salaam, makocha gwambiana Eufe tambo kibao, Kagere afunguka mambo mazito Simba, maisha ya benchi hayo. Na huu ndio ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo. Nikamate gazeti la Nipashe, habari kubwa ni Simba kuikabili Mtibwa kivingine, Zlatko asaka pumzi Yanga, Messi arejea kazini Barcelona. Na habari picha ni mshambuliaji wa Yanga Yakub Song akiwania mpira dhidi ya beki wa Tanzania Prison Nurdin Chona katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam juzi. Timu hizo zitoka sare ya bao 1-1. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho habari za michezo. Nikamate gazeti la Majira, habari kubwa ni Simba kuanza mikakati ya kuimaliza Mtibwa Sugar. Rais CAF ampongeza CEO mpya. Zlatko aanza kusuka upya kikosi chake.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira, habari za michezo hapa. Ni kamati gazeti la Mtanzania. Farid Musa aidi kuwapoza machungu mashabiki Yanga. Ubalozi wa Marekani wampongeza aliyemrithi Senzo Simba. Muonekano wa gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, ukurasa wa mwisho, habari za michezo. Na sasa ni kamati gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kocha afichua ishu ya Kagere, watano wapewa wiki mbili tu Yanga. Msola tutaheshimiana mjue. Barbara aipa tena Simba Sport Club heshima mpya CAF. Ajibu Gadiel kupindua meza tu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Mashabiki ni fulu mzuka zikitiki balaa. Haya, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Muonekano wake ni huu hapa. Nikamate gazeti la Dimba, habari kubwa ni kocha Yanga abadili angani, mpango mzima kuanza na Mbeya City. Seveni aongoza idadi ya mabao ligi kuu, Simba yaivamia Mtibwa kibabe. Dili hizi zinakamilika muda wowote. Gazeti la Dimba ukurasa wa mwisho, funga kazi, dili hizi zinakamilika muda wowote. Ajay amstaafisha Tyson Fury, Bale aombewa nafasi kwa Morin. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Dimba ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nihitimishe na gazeti la Championi. Habari kubwa ni vita ya Sapong Morrison. Onyango aweka rekodi Simba. Sio mpya Simba ataja mikakati yake minne. Kocha huyu Tonombe ni mtu hatari. Mo ampa kazi maalum Bwali ya Simba. Na ukurasa wa mwisho, Greenwood afungiwa mechi 4 England. Rodriguez asaini miaka miwili Everton. Rais anasema sikuwa tayari kumwachia Lionel Messi aondoke La Liga. Huu ndio muonekano wa gazeti la Champion ukurasa wa mwanzo na muonekano wake ukurasa wa mwisho ni hili hapa. Na ndio magazeti yaliyotufikia studio. Nilikuwa na gazeti la Champion, gazeti la Dimba, gazeti ya mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwanasport, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi Nipashe na halikadhalika gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti. Asante sana. Muda mfupi unakuja utakuwa ni wasaa wa mada siku. Asante kwa muda wako.